Tamko la Rais tunalipokea kwa mtazamo chanya, lakini vile vile kwa tahadhari kubwa. Taifa letu limekuwa lina mfumo wa ukandamizaji wa demokrasia kwa muda mrefu, kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya vitongoji kabisa kwenye serikali za mitaa. Tamko limetoka kwa rais, ni tamko chanya, lakini tutaangalia kwa macho angavu kabisa utekelezaji wake na ukubalikaji kwake wa agizo hilo katika ngazi za chini za uongozi katika nchi yetu. Ni sahihi rais ameruhusu mikutano ya hadhara iendelee, jambo ambalo lilikuwa ni haki ya kikatiba na kisheria kwa taifa, ni jambo jema. Hali kadhalika rais amezungumza kuanza kwa mchakato wa katiba katika kuukwamua, lakini ni dhahiri mambo haya yote yanahitaji muda na yanahitaji mashauriano ya mara kwa mara, jambo ambalo halijafungwa bado linaendelea. Kwa sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tunalipokea jambo hili positive, na tutakwenda kwenye vikao vyetu vya chama kwa ajili ya kutoa mrejesho wa kile ambacho kimejiri Ikulu siku ya leo, na mengine yatafuata baada ya hapo. Kuna swali lingine?
Rais pia amezungumzia kuhusiana na mabadiliko kadhaa ya vipengele vya sheria. Ni sehemu gani hasa ambayo ungependa kuwa miongoni mwa sheria ambazo zinaenda kufanyiwa maboresho?
Sheria za kufanyika maboresho katika nchi yetu ni sheria nyingi sana. Na jambo moja la msingi ambalo rais amelizungumza ni kwamba uboreshaji wa sheria hizo utakuwa jumuishi na shirikishi. Hili ni jambo la maana kwa sababu kihistoria huko nyuma serikali inafanya mabadiliko ya sheria, inaleta bungeni katika certificate of urgency, yanapitishwa bila kuridhia maoni ama mawazo ya wapinzani ama makundi mengine ya kijamii, inakuwa ni sheria. Sasa kuna sheria ambazo zinagusa umma kwa karibu sana. Sheria za uchaguzi, sheria za vyombo vya habari, sheria za takwimu, sheria mbalimbali zinaongoza taasisi zisizokuwa za kiserikali, zile taarifa ambazo zinapaswa kutoa uhuru wa watu na haki za watu. Hasa awamu iliyopita tuliona sheria nyingi zimebadilishwa, sheria ya vyama vya siasa. Sasa haya marekebisho ambayo rais ameyazungumza hapo awali kidogo yalionekana kutaka kupelekwa kasi na serikali kwa wanavyotaka wao. Badiliko kubwa ni kwamba leo rais amesema mabadiliko yote ambayo serikali inayapendekeza yatashirikisha kwa ukamilifu wadau wote wakiwemo viongozi wa vyama na vyama vya siasa, ili basi kwa pamoja tukiridhia jambo liwe limepata ridhaa ya wengi, kwa sababu kama mnavyojua bunge letu leo ni bunge la chama kimoja. Kimsingi ni bunge la chama kimoja, na kama unapeleka sheria ya serikali ya chama hicho hicho, ni serikali ya chama, ni sheria ya Chama cha Mapinduzi, sio sheria ya taifa. Kwa hiyo ulazima wa ushirikishwaji wa vyama vya siasa na taasisi nyingine ambazo sio za kiserikali ndizo pekee zinaweza zikazipa uhalali sheria ambazo zitapitishwa na ili bunge ambalo kidogo ni bunge la chama kimoja. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu. Niseme tu kwamba tumepokea positively, nimalizie kwa kusema tumepokea positively aliyezungumza rais, tunayapokea kwa tahadhari kubwa. Sisi kama chama tutaendelea kuweka pressure kuipata katiba mpya na katiba bora na katiba ambayo ni jumuishi, ambayo inaangalia maslahi ya Watanzania wote na sio chama kimoja ama vyama vichache vya siasa. Katiba ya taifa ambalo litaliunganisha taifa. Kwetu Chadema imekuwa ni plea ya muda mrefu na tutaendelea kulisimamia hivyo hivyo. Ni matumaini yangu katika mchakato huo huo wa katiba na mabadiliko ya sheria tutaweza kutoa pressure kupata tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi, kanuni mpya za uchaguzi ambazo zitahakikisha katika siku za usoni uchafuzi uliofanyika 2020 kurudi nyuma hautafanyika tena. Asanteni sana. Kama jambo positive tutalipeleka kwenye vikao rasmi vya chama kuweka taratibu vya namna basi ya kuendelea kuijenga demokrasia ya nchi yetu kupitia mikutano ya hadhara.
Kwenye mikutano mingine hii ya maridhiano, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilionekana kurudi nyuma kidogo, lakini hii leo mmejitokeza. Yale ambayo mliyataka yametekelezwa, ndio maana tumewaona leo, ama kuna mazungumzo bado yanaendelea, mheshimiwa?
Mambo ambayo tumezungumza na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni mengi, sio mambo ya katiba, mikutano ya hadhara na sheria mbalimbali. Yako mambo mengi yanayohusu haki za binadamu, ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika nchi yetu, uchafuzi wa uchaguzi wa mwaka 2019, uchafuzi wa uchaguzi wa mwaka 2020, ulazima uwepo na tume ya maridhiano na upatanishi katika taifa kutibu yale wale ambao walipata madhira mbalimbali. Kwa yako mambo mengi tumezungumza na serikali, na haya ambayo yamezungumzwa leo ni sehemu tu ya yale mengi ambayo tunazungumza na tutaendelea kuyazungumza. Cha msingi cha kusema ni kwamba sisi kama chama tunapokuwa na misimamo, tunakuwa na misimamo kwa sababu tunaongozwa na principles fulani zinazotuguide. Hatupingi wala hatubishi jambo tu kwa sababu tuna nia ya kupinga. Tunapopinga ama tunapobisha jambo ni kwa sababu tunaona pengine kuna haki fulani ambayo inakiukwa. Na wajibu wetu sio kuitetea haki ya Chadema pekee, wajibu wetu ni kutetea haki ya chama chetu, haki ya vyama vingine, haki ya Watanzania wote, makundi yote ya kijamii katika taifa letu na hatimaye taifa letu.
Katiba imekuwa ni ajenda muhimu kwa ajenda muhimu ambayo imekuwa ikipiganiwa na Chadema kwa muda mrefu. Rais kutangaza rasmi kwamba mchakato huenda ukaanza tena, hili mmelipokeaje na mko tayari kushiriki kwa namna gani?
Sidhani kama rais amesema mchakato huenda ukaanza tena. Mchakato utaanza tena, kwa sababu lazima utambue alichokizungumza Mheshimiwa Rais ni matokeo ya vikao kadha wa kadha ambavyo vimevifanya. Si kwamba rais ameibuka akaja kuzungumza bila kuwa ana reference. Haya ni mambo ambayo tumezungumza kwenye vikao vyetu na tumekubaliana hivyo kwamba mchakato wa kuliunganisha taifa sasa lazima uanze. Hii ni sehemu ya maridhiano ya mazungumzo yangu na yeye, ya chama changu na chama chake, vyama vyetu, tukijua interest sio tu za vyama vyetu, lakini tukijua kuna interest za Watanzania wote at large. Sasa tumekuwa na ubishano wa muda mrefu. Kwanza, hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwarejesha CCM kukubali kwamba swala la katiba sio swala la kusubiri, ni swala la sasa. Hii ilikuwa ni hatua muhimu sana kwetu kuweza kuwarudisha CCM kwenye hiyo reli ya kukubali kwamba swala la katiba ni swala la sasa na lazima lijadiliwe. Sasa hatua ya pili, tunakuamuaje mchakato huo? Tumekuwa na mazungumzo ya miezi 7, haikuwa kazi nyepesi sana, lakini hatimaye rais amekuja na mwelekeo ambao tulishauri sisi kwamba tuwe na reference group ambayo ule mchakato wa katiba hautahodhiwa na chama kimoja cha siasa. Mchakato wa katiba uwe wetu wote, vyama vyote vya siasa, taasisi zilizokuwa za kiserikali, ninyi waandishi wa habari, non-government organization, faith-based organization, taasisi za dini, tuna Wakristo, tuna Waislamu wa madhehebu mbalimbali, Wakristo wa madhehebu mbalimbali. Huu mchakato uwe inclusive. Hili lilikuwa ni kikwazo kikubwa sana katika kuipata katiba mpya. Huko nyuma mchakato wa katiba ulikuwa unahodhiwa na Chama cha Mapinduzi. Nashukuru kupitia mazungumzo yetu sasa tunazungumza lugha ambayo inaonekana kukubaliana kwamba huu mchakato usiwe unamilikiwa au unahodhiwa na chama chochote cha siasa ama kikundi chochote katika jamii, ila uonekane ni mchakato ambao unalileta taifa pamoja. Na nampongeza rais kwamba ameliona hilo na amelizungumza mbele ya umma na mbele ya dunia.
Na baada ya mazungumzo haya, Mheshimiwa Mbowe, tutegemee kurejea nchini kwa baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema ambao wako nje ya nchi, walikimbia kutokana na masuala mbalimbali ya uchaguzi ambao ulipita?
Kurejea kwa viongozi wetu ni jambo ni la muda tu, ni jambo la muda na linasababishwa na shughuli na sababu mbalimbali. Namna tunavyoendelea kuboresha mazingira yetu katika taifa, utengamano katika taifa, ndivyo hivyo hivyo linavyotia moyo kwa wenzetu ambao pengine kwa sababu mbalimbali waliondoka nchini wanapata moyo wa kurudi nyumbani. Kwa hiyo ni rai kwa viongozi wenzangu, japo najua kwamba wako nje ya nchi sio kwa ajili ya woga, ni kwa ajili ya majukumu mengine makubwa ambayo vile vile sisi kama chama tumewaagiza wayatekeleze katika mambo mbalimbali wakiwa katika mataifa mengine. Kwa hiyo tuna hakika tu muda rafiki ukifika watarejea nyumbani.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, asante.